Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na uchukuzi ni kuwa wakazi wa Kathangari, kaunti ya Embu, wamewashutumu wanakandarasi wanaoendeleza ujenzi wa barabara eneo hilo kwa kuziba baadhi ya barabara bila ya kuwapa njia mbadala. Wakazi hao wameelezea kutatizika na hali hiyo na wametoa ombi kwa mamlaka husika kuangazia suala hilo kwa upesi kufanikisha shughuli za usafiri na uchukuzi.
Hii njia tunatengenezewa, tunawekewa murram ni vizuri, lakini wanatuachia murram kama haijatandazwa huko, so inabidi hadi kupita ni vingumu juu hadi customers saa zingine inabidi washuke ndio kwanza wapite the other side, alafu wapandie huko kwingine.
Wale macontractor wanapewa kazi, they don't care. Wanakuja wanamwaga murrams, zingine sijui kama ni sababu wanaficha kazi. Badala ya kuweka murram ile inatosha, wanaweka usiku ndio waweke nusu nusu wakihesabu kama lori. Sasa wanawacha murrams kwa barabara, heaps. So unaweza enda usiku ukute ile barabara unaenda, ulikuwa unaenda haina any road sign, haina nini, unakuta sasa huwezi pita hapo. Sasa is either urudi ama uache gari hapo, uitishe gari ingine the other side kama tanks, more expensive, na gari inalala hapo at its own risk. So ni mzuri county government wakipeana kazi waeleze contractors wafanye kazi vile inafaa. Kama ni kumwaga heaps, wamwage kando ya barabara ama wamwage na kuspread za hiyo hiyo, si kuacha nini kwa barabara.
Mimi asubuhi ya leo nimeamka nikapata barabara imefungwa, ni hiyo watu ya kujenga. So ningeomba serikali ama county government ya Embu ijaribu kuharakisha hii barabara ndio isitufungie kazi. Saa hii nimechelewa, ninataka kwenda mpaka Nakuru na kuonekana vile iko sitaweza kupita hapa sasa mpaka nitafute namna ingine ya kupitia. Kwa hivyo ningeomba mwenye contractor huyu anajenga barabara hii ya Kathangari scheme aharakishe ndio wananchi wasiteseke. Kama anamwaga murram, amwage murram na trakta ya kutandaza ikiwa nyuma, sio kufungia watu barabara. Hiyo ndio ningeomba.
1, 2, 3. Lete. Lete tu ndio.